Chei chei. Chei chei. Mashallah. Mashallah. Tukae sasa, kuna wengine kule hawanioni. Kuna wengine naona kaa hawanioni. Hapana jamani, tukae. Hapana. Shehe vipi shehe wangu?
Nakuona umekuza sasa hivi Mkojani.
Nipo hapa na nipo na wanangu.
Huyu ndo kijana wako?
Huyu ndo kijana wangu.
Huyu ndo Chandimu.
Huyu ndo Chandimu. Kakua. Kakua.
Haki ya Mungu umekuza. Hivi yuko kidato cha ngapi sasa hivi?
Huyu sasa hivi yuko kidato cha 4 huyu.
We.
Yuko form 4.
Yuko form 4.
Yaani huyu ni msomi kama mie baba yake.
Acha masiala wewe. Wewe nakujua usidanganye.
Lakini bwana mjomba Kijiko, kuna siku baba yangu alitaka kuniua.
Alitaka kukua tena.
Kuna nikuta nakagua mitihani yangu. Wape story.
Huyu bwana wewe. Huyu bwana ana shida sana.
Nikwambie wewe elimu.
Mie
Nakujua vizuri Mkojani.
Mimi katika swala la elimu mwenzako nimesomea lugha tatu.
Lugha tatu. Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Kiingereza, Kizungu, English.
Kasoma baba yangu, msimcheke. Baba yangu kasoma, tutagombana.
Kiingereza, English. Sasa hiyo
Si nirudi nyumbani.
Mkojani unawadanganya watoto wa watu.
Siwadanganyi, siwajaribu uone.
Kama kweli wamesoma, mimi nataka nikuulize maswali machache tu yanaendana na Kiingereza.
Sawa.
Kiingereza si kinapanda?
Kinapanda.
Uwanja wa ndege unaujua?
Na ujua.
Uwanja wa ndege kwa Kiingereza unajulikana kama airport.
Ndio.
Seje, uwanja wa mpira utaitwaje?
Ya sufuria. Jamani, si vyote vyombo.
Wewe ndio umesema baba yako kasoma eh?
Kasoma, uendelea kumuuliza maswali.
Wewe baba yako tunasema kasoma.
Kasoma.
Na kuuliza swali jingine linaloendana na hicho hicho Kiingereza.
Sawa. Kiingereza.
Kiingereza naenda.
Kiingereza. Sawa.
Mbuzi unamjua?
Namjua.
Mbuzi kwa Kiingereza anajulikana kama goti.
Ndio. Sawa.
Je, ng'ombe ataitwaje?
Paja. Jamani, mbuzi si mdogo mdogo ndio maana unamuita goti. Ng'ombe kubwa lazima litakuwa paja.
Wewe una kichaa eh?
Wewe una kichaa, watoto wanakucheka.
Eh.
Wewe ndo una kichaa.
Na kupa swali jingine linaendana na Kiingereza.
Sawa.
Wewe si unasema umesoma?
Kiingereza. Sawa.
Na kuuliza tena.
Sawa.
Nampa swali jingine babako.
La Kiingereza.
Rais unamjua?
Namjua.
Rais kwa Kiingereza anajulikana kama president.
Sawa.
Je, makamu wa rais ataitwaje?
White denti. Yaani Kiingereza unachukua herufi za mwisho zile unaunganisha. Kifika shuleni mjaze hivyo, sawa eh? Mtakuja kunikumbuka.
Hivi kweli kuna mtu?
Mi hata hisabati niko vizuri.
Wewe kwenye hesabu acha masiala.
Niko vizuri. Nakwambia.
Nakupa hesabu. Si umesema mwenyewe hesabu unapanda?
Sawa. Niko vizuri.
Ndugu yangu, niseme kitu kimoja. Kwenye mahesabu hapo na chapati zangu tatu.
Kwenye mahesabu. Sawa.
Nimetembelewa na wageni watano. Sasa nipige hesabu gani ili ziweze kuenea?
Katoe fotokopi hapo, kila mmoja umpe yake. Na nyingine inabakia ya kwako na nywa chai.
Naenda tena kwenye hesabu hizo hizo na kiazi changu mbatata.
Kwenye hesabu cha kwako hicho.
Leo kama hivi sikukuu, nikaamua kukikata kati.
Sawa. Nusu.
Nikaamua kukikata tena kati.
Robo.
Nikaamua kukikata kata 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 kata.
Chips hizo tafuta mayai ukaange. Hizo ni chipsi.
Una akili? Hivi babako ana akili kweli wewe?
Hizo ni chipsi.
Ana akili vizuri kama za baba yangu.
Kwa naenda una akili kama za babako? Yaani hapa mimi naona bora niseme katika uhalisia.
Yaani wewe hata ukiniambia mimi katika mambo ya hesabu nayajua, ukinileta kwenye Kiswahili ndio somo ambalo nilikuwa napata.
Sasa kwenye Kiswahili ndo kabisa, wala usijidanganye.
Sasa mimi mtu wa pwani nishindwe Kiswahili?
Na kujua vizuri Mkojani kwenye Kiswahili usijidanganye.
Mie
Sasa mjomba Kijiko, umemuuliza maswali mengi babangu, na mimi naomba nimuulize maswali hayo kwenye Kiswahili.
Unataka umuulize?
Sasa baba,
Sawa.
kwenye Kiswahili mwanangu.
Na waacha kwenye ugomvi wenu.
Sawa mwanangu.
sogea huko kuulize vizuri.
Mtu na mwanae.
Sawa.
Ana
Haba na haba, haba mbili hizo. Zina ziko mbili.
mtakate uvunguni.
Mtaka cha uvunguni anataka kufagia kitanda chake. Sasa kibebe yake pembeni ili afagie.
Umeamini kama babako hamna kitu?
Ah, we ana akili si
We aba na aba, si producer huyo.
Wewe hata malizia la mwisho, malizia Kiswahili cha mwisho.
Bwana. Sawa. Kwenye Kiswahili.
Yaani nataka watu waone kabisa.
Kwenye Kiswahili.
Na watoto mkifika kwenye mtihani jazeni hivyo hivyo, mtanikumbuka.
Kwenye Kiswahili.
Kwenye Kiswahili.
Kiswahili mwanao sikakuuliza. Mimi naomba tu twende moja kwa moja.
Tena bwana, sikia bwana.
Unajua leo.
Sikia bwana. Hii leo ni sikukuu ya Idi.
Islamic.
Tunafurahia sikukuu.
Sikukuu yetu Waislamu.
Na ninajivunia bwana, nimekukaribisha kuja kula sikukuu nyumbani kwangu. Mimi nikuruhusu wewe uende.
Sawa sawa.
Uende zako.
Ndio.
Uende zako. Baba, unaendeleaje na masomo?
Mimi niko vizuri mzee wangu.
Jamani, hodi humu.
Karibu baba.
Hodi ile.
Karibu, karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema jamani.
Kwema.
Salama humu.
Salama.
Zahidi.
Salama, salama.
Mpo poa? Mambo. Wewe. Sawa. Sasa tusikilizane kidogo.
Haya, tusikilizane kidogo tupate igizo la Idi. Tunataka tuwape igizo la Idi.
La Idi. Sio la bwana Mkojani. Sawa.
Sawa.
Sasa bwana, mimi nimekuja.
Sawa.
Jambo moja.
Ndio.
Mimi bwana huyu ni mwanafunzi wetu wa madrasa.
Sawa ustazi.
Ya Firdaus kama naijua.
Sawa sawa.
Sasa ustazi wangu ameniagiza nije hapa.
Uje hapa kufanya nini?
Bwana Mazingi ameniagiza.
Uje kufanya nini?
Kwamba kijana ana wiki hajakuja chuo, kulikoni?
Au yuko busy na shule, huyu anasoma masomo ya shule.
Shule?
Yuko form 6, yuko kwenye mitihani sasa hivi. Mambo ya chuo hapana. Sisi ni matajiri, mambo ya chuo hapana. Huyu yuko zake shule, nataka aje kuwa kiongozi wa kitaifa.
Sawa, lakini kuna ubaya gani ukamuongezea na elimu ya ahera?
Sasa elimu ya hera ya nini bwana? Mimi namfundisha duniani apate hela. Ya hera ya nini?
Lakini baba, hata elimu ya dini pia ni muhimu sana.
Mimi sitaki usome elimu ya dini mwanangu.
Kwa nini baba?
Nataka uje kuwa mbunge. Sasa ukienda huko madrasa utachelewa kuja kuwa mbunge.
Hapana.
Nini?
Mkojani unakosea. Mtoto akisoma elimu ya dini anakuwa na hofu na Mwenyezi Mungu.
Mbona hofu ya Mwenyezi Mungu anayo Subhanahu wa Ta'ala?
Kwani baba, wabunge hawasomi elimu ya dini?
Wabunge hawasomi wale, ndio maana wako bungeni wenzako hawana mambo ya dini. Kule lazima uwe msomi.
Hebu acha kufuru Mwenyezi Mungu. Wabunge wanasoma. Wapo wabunge ambao wanasoma elimu ya dini. Ndugu yangu, kijana wako unampoteza.
Achana naye. Wewe fuata maisha yako.
Sawa.
Fuata maisha yako baba.
Acha nikampelekea Ustaz Mazinge ujumbe.
Sawa, mwambie huyu mimi nataka asome tu shule.
Haya, kwa heri.
Haya, asante. Karibu tena baba. We mwanangu huyu unanilazimisha nimpeleke akasome masomo ya dini ya nini? Huyu nataka aje.
Mtoto wa Daruweshi.
Niambie mshikaji wangu.
Kabaka. Kabaka.
Unatoa kitu.
Natoa kitu babu, na kiputo utaniambia nini wewe? 46 26 kodi ya kisera.
Haya, ngoja nikuache.
Hapo haina shida.
Ndugu yangu.
Baba.
Heri.
Heri. Vipi za siku?
Umekuza kweli.
Mwanangu kakua.
Nilikwambia umekuza.
Eti.
Nilikuwa natoka hivi. Nimemkuta mtoto katulia. Kaniekea kiganja hivi. Nikajua labda anataka hela. Kumbe kaeka ndugu yangu, sijui ndo vitu vyao, sijui mjani, sijui nini. Ana bilinga bilinga, yani mtoto, yani kakazana kabisa, ananitolea. Anatoa karatasi, anailamba.
Anavuta bangi. Anavuta bangi mwanangu.
Sasa bora angekuwa anavuta bangi.
Umemwona wapi? Twende.
Yaani analamba. Wewe twende nikakuonyeshe.
Twende, twende. Ha. Baba, hapa ndo tusheni.
Isheni. Hapa mimi nipo maskani na kula gani? Kumbe dingi vipi dingi bishio?
Safi. Yaani wewe nakupiga baadaye ya kesho.
Mtoto huyo. Taratibu.
Hana hata hofu ya Mungu. Hana hata hofu ya Mungu, mtoto anamkunja babake.
Nini? Anamkunja babake. Mwache kukunje.
Wakati vizuri.
Si ndio faida unazotaka wewe hizo? Wewe si ndio unataka? Nimekwambia mtoto mpeleke madrasa utaki, unapambana na elimu hela, sijui elimu kitu gani? Haya sasa, pambana nayo mtoto.
Basi basi basi. Bwana, kuanzia leo sasa nimekukabidhi aende shule na aende madrasa.
Huyo kashakauka huyo akunjiki. Huyo.
Huyu wako ustazi.
Huyo mpeleke soba huyo.
Kakae naye.
Yes.
Kakae naye.
Nikae naye mimi?
Kakae naye.
Wapi bwana?
Wa hadha, salamu alaykum. Jamani wazazi mliokuwepo hapa, wapeleke watoto madrasa.
Amen.
Wapate hofu ya Mungu, wamjue Mungu. Tutarudi kuja kupiga picha. Tulieni. Wewe tulie, kichwa kaa ugali.